Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Angalia mbele yetu kuna chombo, watoto wako hawakuingia mikono mitupu, maana katika sehemu ulizowabariki wamenyoosha ili kutolea Bwana. Wewe ni mwanzilishi mkuu uliyemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo. Hakika Mungu umesema na mioyo yetu, nasi tumekutolea kwa ukarimu na kwa moyo wa kupenda. Na sasa Bwana, naomba ukayatakabali matoleo haya. Bariki kazi za watu wako, bariki familia, bariki biashara, bariki mifugo, bariki kila kitu wanachokifanya kipate kibali kutoka kwako. Maana Mungu umesema, nijaribuni mkaone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Vivyo hivyo Bwana, fungua madirisha kutoka mbinguni, wamwagie watu wako, maana umeona jinsi mioyo yao ilivyopondeka na jinsi wanavyokupenda Mungu. Baba, naomba ukawaangalie. Zaidi ya yote Bwana, wametoa hata sadaka ya shukurani. Naomba Bwana ukaitakabali, itende kazi nyumbani mwako. Baba, wabariki na kuwainua, maana ni wewe pekee ndio tunayekutegemea, kwamba Mungu unaona mioyo yao jinsi walivyokuja kwa shukurani mbele zako. E Yesu, nakushukuru nikiamini ya kwamba hakika Mungu wetu umesikia na utakwenda kuyatenda yote sawa na inavyokupendeza, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba machache nikishukuru ni katika jina la Yesu, naomba na kushukuru, na wote useme amen.
Amina. Naomba tuendelee kusimama, tunaenda kumsifu Mungu wetu. Wewe uliokaa simama, tumsifu Mungu wakati huu. Katika sifa Mungu hutembea hapo. Haleluya! Piga makofi basi, tumtukuze Mungu wetu. Milele na milele, sifa na zivume. Jina la Yesu na litukuzwe daima.
Nampenda Yesu, nina mke na watoto wanne. Bwana asifiwe. Amina. Na itakiwa niwe na mke wangu leo, lakini ana huduma pale kanisani. Amina. Nasoma katika jina la Yesu. Na mwanamke mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe. Nimesema kusikia habari za Yesu. Bwana asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru umenipa kibali kuwepo nyumbani mwako mahali hapa. Asante kwa ajili ya kanisa lako na watumishi wako wote mahali hapa. Baba, tazama, naomba msaada wako kupitia Roho wako Mtakatifu ili neno hili likathibitike ndani ya maisha yetu. Zungumza na kila mmoja, lete uponyaji ndani yetu. Tunahitaji kujifunza na kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo, tawala mahali hapa kupitia Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu naomba nakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kusikia habari za Yesu. Najua katika maisha yako umesikia mambo mengi. Amina. Na inawezekana unaendelea kusikia mambo mengi. Amina. Umesikia mambo mengi. Kuna habari zilizo nzuri na kuna habari zilizo za huzuni au mbaya. Amina. Kwa mfano, ukisikia mtu ni mgonjwa ni habari mbaya. Amina. Kwamba labda ndugu yako ni mgonjwa amelazwa hospitali ni habari mbaya. Amina. Ukisikia mtu amepata ajali ni habari mbaya. Amina. Ukisikia mume wako ana mahusiano na mwanamke mwingine ni habari mbaya. Ukisikia mtoto wako amekuwa ni malaya ni habari mbaya, au anatumia madawa ya kulevya ni habari mbaya. Amina. Lakini vile kuna habari nzuri. Ukisikia mtu amezaliwa ni habari nzuri. Ukisikia mtu ameoa kwa utaratibu sahihi ni habari nzuri. Ukisikia mtu amefaulu ni habari nzuri. Ukisikia mtu amepata ajira ni habari nzuri. Amina. Kwa kuna habari mbaya na habari nzuri. Amina. Katika ulimwengu huu tunasikia habari za aina nyingi. Amina. Tunasikia habari kupitia vyombo vya habari. Tunasikia habari za vita, hizo ni habari mbaya. Amina. Kwa unakuta kuna habari za aina mbalimbali unazisikia katika ulimwengu huu. Amina. Pale unapoishi yawezekana kuna habari nyingi umezisikia. Nyingine yawezekana zimekuwa ni njema kwako, nyingine imekuwa ni maumivu kwako. Yamkini hata sasa hivi kuna habari ambazo ziko ndani ya moyo wako sio njema. Bwana asifiwe. Lakini nataka tujifunze kitu kimoja kwamba ukisoma habari hapa zinaelezea habari za mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Bwana asifiwe. Kuugua muda Amina. Tunajua kwamba mtu anapoumwa, kwanza wewe hutakuwa na nafasi ya kufanya kazi vizuri, utatumia muda mwingi kumhudumia huyo. Mimi najua, amina. Napokuambia haya najua kwa sababu na experience, nimepitia vitu vingi. Bwana asifiwe. Kama ni kuuguza, nimeuguza. Karibuni tu mimi nimemuuguza baba mkwe. Maana watu wanasema unaweza kumuuguza baba mkwe. Na mama mkwe alikuwa ananiogopa, mara nyingi tulikuwa hatuwezi kusogeleana kwa karibu. Lakini nimeuguza baba mkwe mpaka na alikuwa ni mbishi, yani unajua wao walikuwa ni watu wa dini. Amina. Lakini kupitia mimi amemuona Yesu. Amina. Alikuwa ni msomi, ni mtu ambaye amesoma, ana elimu yake nzuri na anatumika sana kwenye kanisa. Ilikuwa kanisa moja hivi na Anglikana. Kwa alikuwa na ile hekima, maana alikuwa ni wale maafisa elimu wa siku nyingi sana. Alikuwa na ile hekima, akiongea vitu anaona kweli ana vitu. Amina. Sasa ilikuwa inafikia mahali hata watoto wake wanapokuja kwangu ananiandikia barua kwamba hao siwabadilishe imani yao ya Anglikana. Unaona? Lakini mimi nikawa siwezi kusema chochote. Wakija kwangu, nakumbuka wakati nakaa Ukonga pale barabarani kuna kanisa la Anglikana, afu mbele ndio unaenda utaenda kukuta TAG. Lakini wao wakifika kwangu nilikuwa siwaambii chochote. Wakifika wakiona kanisa la Anglikana wanapitiliza, wanaenda mpaka TAG. Yes, sijawaambia chochote, unaona? Sasa ikafikia mahali mimi sasa, siku moja nilikuwa nimeenda Tabora, yeye alisafia Tabora, akajenga pale pa Tabora. Nikaenda siku moja, akashangaa nimebeba familia nzima, nikaenda mpaka kanisa la Anglikana anapoabudu. Akanishangaa. Maana mara nyingi mtu uliokoka ni jambo gumu sana kuchukua maamuzi hayo. Akanishangaa huyu kwamba imekuwaje amekuja hapa kanisani kwangu. Akashangaa. Tokea kipindi kile nikamfungulia mlango wa kuwa na ushirika na mimi. Amina. Na ndio maana baada ya kuugua ana watoto 11, lakini alisema anataka kaniuguze mko wangu, yaani mimi. Amina, mtoto wangu. Sasa anataka aende aniuguze mtoto wangu, akaja kwangu nikamuuguza. Na nilimuuguza maeneo yote, hata maeneo ambayo huwezi kutazama unatazama. Kwa sababu nini? Kwa sababu alikuwa kwenye mazingira magumu. Nakwambia unaweza kufika kwenye matatizo, ule ujanja wote unaisha. Amina. Nikamuuguza, wakamwombea watumishi wa Mungu wa kila namna mpaka wakamuongoza sala ya toba. Amina. Na akamaliza safari ya Mungu ya kwenda mbinguni vizuri. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie kwamba kuna habari za kuumwa. Huyu mtu aliteseka muda mrefu, maanake tulikuwa hatuwezi kufanya kazi, yeye mwenyewe hawezi kufanya chochote, anaumia maumivu yaliyoko katika maisha yake. Wewe ukipata tatizo, naye nijua ni wewe tatizo, mtu mwingine hawezi kaujua maumivu ulionao ndani. Na ndio maana maamuzi ni yako wewe. Unaposema mimi namfuata Yesu ni maamuzi yako. Unaposema mimi nataka kukutana na Yesu ni maamuzi yako. Amina. Huyu mwanamke ameteswa kwa muda wa miaka 12. Unajua ni kitu gani alifanya? Akaamua kwenda kutafuta matibabu sehemu mbalimbali. Amina. Hata kama ilivyo sasa hivi kwamba mtu anaweza kaenda hospitalini ikashindikana, akaenda kwenye dawa za kienyeji mpaka anaenda kupiga ramli ili aweze kufanya nini? Kupona. Anatafuta namna ya kusalimisha maisha yake. Amina. Na pale kuna gharama. Hospitali huendi bure, unatoa gharama. Anaenda kwa matabibu wale wengine, alikuwa anatumia gharama. Kwa akasema akatumia vitu vyote, lakini hali yake ikaendelea kuwa nini? Mbaya. Bwana asifiwe. Mimi najua, mimi siku moja nilikuwa nakaa pale Ukonga, wakati nakaa nilikuwa nakaa eneo fulani kule Sabasaba kule ndani ndani. Hapa nyuma yangu ni kulikuwa na hii nyumba ya watoto wa mama mdogo. Amina, hao wenzetu huku nyuma yangu. Afu hapa kulia alikuwa ni mganga wa kienyeji. Alikuwa ni mwanamke, mume wake yeye ni wa kawaida tu, mwanamke ndio alikuwa mganga. Hapa mbele yangu alikuwa ni baba mmoja na mambo ya kishirikina, anasema huyo kwake imejaa ni misukule. Sasa mimi mtoto wangu mmoja ambaye ni mdogo kabisa huyo anaitwa Tunsume. Tunsume maana yake tumuombe Mungu. Amina. Labda Mungu alitaka tuombe, kwa sababu kabla ya kuzaliwa walimwambia mke wangu kwamba huyu mtoto wako hachezi, kutakuwa kuna tatizo na inatakiwa kufanyiwa operation. Ilikuwa pale Ukonga Madafu. Sasa mke wangu akasema mimi sijawahi kujifungua kwa operation, kwa nini mnasema nijifungue kwa operation? Ndipo nikamwambia kwamba hapana, wasihangaike lolote kwa ajili yako. Baada ya kukaa masaa 24 tukaona hakuna kinachofanyika. Wakati mimi mke wangu alikuwa akifika tu hospitalini, anafika tu ipita hata saa 1 alikuwa ameshajifungua.
Lakini siku ile amekaa masaa 24 hakuna chochote, na alikuwa na uchungu. Tulichofanya nikasema pana, twende tukaombe. Tukaenda kanisani tukaomba, na watumishi wa Mungu pale walikuwa kina mzee Msika, sasa hivi ni mchungaji na yeye yuko kule Kivule. Tukaenda tukaomba, alikuwa ni mzee wa kanisa. Tukaomba ile ibada, tukawa tunafanya ibada, ilikuwa ni asubuhi kama mida ya saa 5, na baada ya kuomba tukamshukuru Mungu. Tulipoenda saa 6 mchana akawa ameshajifungua. Amina. Lakini baada ya kujifungua mtoto akaanza kupita katika hali ya kuumwa, akaugua sana, akawa hawezi kunyonya, ni mtoto mdogo hawezi, yani nywele zikapotea kabisa kichwani zikaisha, na damu ikawa inakuwa mpaka tatu nne tatu nne. Tukasema hapa hii kitu gani? Wakasema haya mazingira unapokaa hapo ni pagumu, hapafai kukaa. Nikaanza kweli, nikasema watu wanasema hivyo, lakini je, hivi Mungu anatukataza kwamba tuwatoto kukaa mahali? Ni sauti ya Mungu hii? Nikasema kama ningesikia sauti ya Mungu kama Ibrahim alivyomwambia kwamba toka, ningesema nitoke, lakini sio Mungu, haya ni maneno ya watu. Mara nyingi wanadamu tuna tabia ya kukuza wachawi kuliko kumkuza Yesu, lakini tunashindwa kuelewa kwamba nguvu ya Yesu ni nguvu iliyo juu ya vitu vyote. Haleluya! Basi mimi nikaendelea kumwomba Mungu, nikaenda kwa madaktari wako kina Dr. Masawe wako pale Muhimbili, nimeenda ni specialist wa watoto, nimejaribu kuonana nao, hali ikaendelea kuwa mbaya. Nikaenda nikaonana na Profesa Mwaikambo yuko pale Mikocheni, naye vile yuko vizuri kwa mambo ya watoto, hali ikaendelea kuwa mbaya. Sasa nikamwambia mchungaji Mwakajwanga, sasa mchungaji, tunafanyaje? Sasa mimi nataka mtoto wangu akae kanisani, kama Mungu anamchukua amchukue, kama anamponya amponye. Amina. Sasa tuendelee kuomba hapa kanisani. Basi tukaendelea kuomba kanisani. Jina la Bwana libarikiwe, mtoto akawa mzima. Haleluya. Nywele zikaanza kuota. Hata kija hapa kisimama utamwona ni mtoto mzuri na ana akili na anafanya vizuri hata darasani. Mungu anamtumia kwa viwango vya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mtoto ana afya nzuri na ni mrembo mzuri sana. Miss Jesus. Amina. Mrembo wa Yesu yuko vizuri. Huyu mwanamke akatumia kila kitu, hali ikaendelea kuwa mbaya, anatoka damu muda wa miaka 12. 12 ni miaka mingi sana, ukiangalia na ukatafakari kwa undani zaidi kwamba ni maumivu gani walikuwa nayo katika ile nyumba, yalikuwa ni mengi. Lakini ule mstari wa 27 tusome pale, anasema kwamba mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akasema akaligusa vazi lake. Unaona, akapita kwa nyuma kwenye mkutano akaligusa vazi lake. Aliposikia habari za Yesu, imani ikaanza kuumbika. Haleluya! Aliposikia habari za Yesu akachoka sasa kusikiliza habari nyingine, akasema nachukua uamuzi mwingine kwamba sasa namwendea aliye sahihi. Na ndio maana hata Bartimayo na aliyekuwa mwombaji kipofu aliposikia habari za Yesu alichukua hatua. Amina, kwamba sasa namwendea aliyejibu la maisha yangu, maana anayejua kilio na maumivu yangu yuko mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Hata leo nakuletea habari njema kwamba anayejua shida yako, anayejua maisha yako, anayejua mahitaji yako ni Yesu Kristo. Tunapotafakari habari za Yesu Kristo, habari za Krismasi, nataka kwanza tujue habari za kumjua huyu Yesu. Haleluya!
Amina.
Akasema sasa namwendea huyu Yesu. Akaamua sasa kumwendea Yesu akijua kwamba nikigusa upindo wa vazi tu, hiyo ni imani ilikuwa imeshaumbika ndani mwake. Amina. Maana tunaona kwamba yule mwanamke aliugua mpaka ule ugonjwa ukafananishwa kwamba ni sawa na msiba. Amina. Inafika mahali umeuguza mpaka hakuna matumaini, umeshakata tamaa kwamba huyu hakuna tena tumaini la kuishi. Wanakuuguza watu wanakuita marehemu tarajiwa, maanake wao wamesha kuhesabu kwamba wewe ni marehemu, hawana tumaini la wewe kuishi. Hata watu wamekuchoka. Yaani ifikia mahali wanamwita, akaonekana kwamba ule ugonjwa wake sawa na msiba, maana alikuwa ameshakwisha, tumaini limekwisha, hakuna tumaini.
Changamoto mbalimbali, yamkini ukakata tamaa kwa sababu unaona kwamba huna tumaini tena. Yamkini changamoto inaweza kuwa ni ya kifedha, yamkini umeishi katika mzigo wa madeni mpaka huelewi kwamba utatokea namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba yuko Yesu Kristo anayeweza kubadilisha majira na nyakati. Haleluya! Tunapoenda kuanza mwaka huu, futa mawazo mengine, ondoa habari nyingine katika ufahamu wako. Jua kwamba yuko Yesu Kristo anaenda kuleta uponyaji katika maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo, hata ungekuwa na madeni kiasi gani, huoni mahali pa kutokea mlango, lakini Bwana ameandaa mlango. Bwana ameandaa njia ya kukuondoa katika msiba huo. Amina, haleluya. Haijalishi una matatizo kiasi gani, hata kama ni kwenye ndoa, yamkini ndoa yako imelegalega, mume wako humuelewi, mke wako humuelewi, lakini ziko habari njema siku ya leo. Yesu Kristo anaweza. Haleluya, atakufungua katika jambo hilo, haijalishi umepita kiasi gani. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tuacheni kutangatanga. Mimi nimepita maeneo yote. Amina. Sipendi tu kuelezea historia yangu, lakini mtu asikuyumbishe kwa ajili ya chochote kile. Amina. Kama ni nchi nimeenda nchi mbalimbali, kama ni vyombo vya angani nimetumia, vya nchi kavu nimetumia, vya majini nimetumia. Amina. Kama ni elimu ninazo elimu. Amina. Kwa hiyo mtu asikubabaishe kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya chochote. Bwana asifiwe. Usiuze uzaliwa wako wa kwanza. Haleluya. Simama vizuri na Bwana, simama maisha mazuri. Watu wanatafuta mahali pa kumwabudu Mungu. Amina. Daudi alisema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Neno moja nitakalo utafuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake. Mahali hapa ni mahali pa kufarijiana, mahali hapa ni mahali pa kutiana moyo, mahali hapa ni pa kutufanya sisi tusonge mbele. Haleluya, haleluya. Ni mahali pa kutufanya tusonge mbele, kisiwepo kitu cha kukuumbisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kisiwepo kitu cha kukuumbisha. Songa mbele. Yule mwanamke akawa amepoteza tumaini, ameteseka kwa muda mrefu, ameenda huku na huku. Yamkini na wewe maisha yako umehangaika, umehangaika huku na huku, ukiangalia huoni mwelekeo ni nini, umeshakata tamaa. Nataka nikwambie kuna nguvu. Acha kuhangaika kwenda madhehebu huku na huku. Amina. Usitegemee kwamba utapata uponyaji kule, hakuna. Yesu yuko mahali hapa. Amina. Yesu yuko mahali hapa. Tumemwona Yesu akifanya mambo makubwa. Mimi mwanzoni wakati sijamuelewa Yesu nilikuwa nahangaika. Tena nilikuwa kiongozi, kwa sababu kama ni UKOTA nimefanya mpaka ngazi za taifa. Kama ni kwenye Wapentekoste nimefanya mpaka ngazi ya mkoa. Amina. Ikafika mahali nilikuwa sijamuelewa Yesu. Hata nikiomba wakati kuna mtu apone nashangaa inakuwaje? Nikawa naenda kwa Askofu Yusuf, hivi tunafanyaje? Mbona wewe nimepona? Maana wakati ni vizuri huwa wazi. Amina. Akawa ananielekeza na baadaye Mungu akanitumia. Amina. Ikafika mahali tulikuwa tunafanya huduma pale Ukonga sehemu wakati fulani, wakaja watu wanne kwenye familia moja, wote wana nguvu za giza na wamejiandika. Kuna yale maandishi wanaandika andika, kwa watu wa Tanga wamejiandika mwilini mwao maandishi maandishi sana wanaandika kwenye media. Alafu yaani kumbe wana nguvu za giza nyingi. Tulipoanza kuomba, wengine wakaanza kutoka magamba haya kama nani, kama nyoka yanaanza kutoka Mungu kwenye, yani ngozi inaanza kutoka, inatoka kama nyoka. Na wengine nguo zao zikawa zipo zipo tu hazieleweki, tukaanza kuchukua nguo tunaanza kuchoma. Wakaokoka watu wanne kwa siku moja. Amina. Nikajua Mungu kumbe anaweza kanitumia hata mimi. Haleluya. Na sio hivyo tu, wakati nasoma siku moja, kuna binti mmoja ameteseka miaka mingi sana, ameshindwa mpaka kusoma shule kwa sababu ya tumbo kumuuma. Tulipoomba tu tukabandika, nikamwambia njoo, tukamwombea, tukaweka mikono juu yake. Alipopata afya hadi sasa hivi ni mzima na anaendelea vizuri. Haleluya. Kwa hiyo tuko mahali hapa, inategemea ni jinsi gani tumesimama. Maana yule mwanamke alisema imani yako imekuponya. Haleluya. Imani yako ikoje mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Acha kuhangaika. Sisi ni watu ambao cha muhimu ni kumjua Yesu. Amina. Habari unasikia nyingi, najua hapa watumishi wa Mungu wanasikia mambo mengi sana, mengi sana, hawezi wakakwambia, lakini wanajua namna gani wakae na Yesu. Mtu anayemfahamu Mungu anashikamana na Yesu. Haleluya. Namna gani unashikamana na Yesu? Maana sio mtu wa kulialia kila wakati, maana kulialia ni uchanga. Mtu anayemjua Mungu anashikamana na Yesu. Mtu anayeokoka tunamsaidia namna ya kupiga hatua kwenda mbele. Amina.
Lakini mtu anayemjua Mungu anashikamana na Yesu, shida zake anamweleza Yesu. Ila makuhani wako kwa ajili ya kuambia. Amina. Kwa nini nakwambia hivi? Na ndio maana usije ukamdharau hata siku moja mtumishi wa Mungu kama huyu. Bwana asifiwe. Wewe nenda kasoma Hesabu 12. Soma mstari wa 6 hadi wa 8. Hesabu 12. Katafakari. Alafu kasome na Waebrania 13 mstari wa 17. Nenda kaitafakari ile mistari. Hesabu 12, sitakuwa na muda wa kusema. Mstari wa 6 hadi wa 8 na Waebrania 13 mstari wa 17. Mungu aliwaambia wale watu kwamba kwa nini mnamlaumu Musa kuoa yule Mkushi, akina Miriam na Haruni? Akasema kwamba hamjui kwamba huyu ni mtumishi wangu na wewe unazungumza naye mdomo kwa mdomo na uso kwa uso. Maana Mungu alikuwa ameweka mafuta maalum kwa ajili ya Musa. Kuna mafuta special ambayo ameweka juu ya watumishi wa Mungu. Amina. Ndio maana mtumishi wa Mungu kama huyu hutakiwi kusema lolote juu yake. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyu Mungu amewapa kwa makusudi. Amina. Kwa wakati amewapa kwa makusudi. Na ndio maana mimi nimelelewa na wazee kama hawa. Na ndio maana nasimama mahali hapa kwa sababu kuna watu walinilea. Amina. Mtu anayesema juu ya huyu mtumishi wa Mungu leo tukimuinua kwamba leo mchungaji hapa akae mwezi mmoja tutamkimbia. Mtakimbia. Kazi ya uchungaji na mambo mengi. Amina. Kwa Mungu anapomweka mahali kuna mafuta ameweka juu yake. Na wewe huna nafasi ya kusema lolote juu yake. Amina. Kinachotakiwa ni kumwombea na kumtunza na kumpenda. Bwana asifiwe. Hawa wazee Mungu ameweka vitu ndani yao, watumie. Mungu ana makusudi. Usije kusema mimi nitamani ningekuwa na mchungaji yule. Hapana. Huyo Mungu aliyekupa ndio wa kwako. Angekuwa yule kwa sababu hujakaa naye, hujamjua, yamkini ungesema bora rudi mchungaji wa kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kila mtu Mungu ameweka mahali pale kwa makusudi. Kuna kusudi analitimiza mahali hapa. Endeleeni kufanya naye, wala usifikie mahali ukaanza kumlaumu. Enda kumwombea. Bwana asifiwe. Endelea kumwombea. Yule mwanamke akawa ameshakata tamaa, maana hana tumaini. Ndipo Yesu Kristo alipoona kwamba nguvu zimemtoka. Nataka nikwambie hivi, tunapoenda mahali kuombewa, watu labda kuna mkutano wa injili, watu wanaombewa. Kuna wengine wanapokea uponyaji, wengine hawapokei, si ndio hivyo? Sasa kwa nini nguvu zilimtoka baada ya yule mwanamke kumgusa Yesu? Ina maana kuna watu hawakumgusa, maana makutano walikuwa wengi, si ndio hivyo? Inaonyesha wengi walimgusa, maana makutano walikuwa wengi, ndio maana akauliza ni nani aliyenigusa? Maana walikuwa ni wengi, si ndio hivyo? Sasa kama wengine walimgusa, kwa nini nguvu hazikumtoka? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi ulivyo wewe mbele za Mungu ndio kile kiwango cha jinsi utakavyopokea. Amina. Kuna mengine Mungu anafanya kwa makusudi, anaweza kufanya tu kukuponya, lakini wakati fulani ni kiwango cha imani yako ndio kinachokuponya. Bwana asifiwe. Walikuwa wengi, lakini yule mwanamke peke yake ndio akapona. Maana yake kulikuwa kuna mahusiano kati ya yeye na Yesu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana akamwambia imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba baada ya kupona ikawaje? Yesu Kristo alikuwa anataka athibitike, yule mwanamke ajithibitishe kwamba mimi ndimi niliyeniponya, ili iweje? Ili baadaye aweze kumpa sifa, utukufu na utukufu nani? Mungu. Na ndio maana watu wanakuja anasema namshukuru Bwana aliniponya, maana Mungu anapenda watu watoe shukrani mbele zake. Amina. Kama wale wenye ukoma, baada ya kwenda kule, Yesu Kristo yule akamwambia kwamba imani yako, akasema kwamba imekuponya. Unajua kwa nini anasema? Maana nenda zako kwa amani, usitende ugeni, na usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Maana yake Mungu anataka ukishampa Mungu utukufu na ukishapona, sasa kinachobaki tengeneza, endelea kuwa na mahusiano yako mazuri na Mungu, amani. Maana yake usiache kitu cha kukandamiza maisha yako. Watu wengi watashindwa kuiona mbingu kwa sababu kuna vitu viko ndani ya mioyo yao, kuna dhambi zinawasumbua ndani ya mioyo yao, hawana amani ndani ya mioyo yao, hawana mahusiano na wenzao. Hata kanisani kuna watu hawasalimiani. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati niko kwenye makanisa ya Protestant, Bwana asifiwe. Mimi nilielewa kwenye nyumba za kichungaji, Bwana asifiwe. Wakati niko kwenye madhehebu ya Protestant, kuna kipindi nilikuwa naenda kufundisha kanisa moja pale Kariakoo. Nilikuwa naenda kufundisha hizi nani Sunday school. Amina. Naenda kufundisha. Basi wakati nafundisha kanisa moja pale, wakati nafundisha kaka mmoja akaniambia, "Mimi hapa yaani basi tu. Kuna dada mmoja nikimwona najisikia kichefuchefu kabisa. Yaani sipendi hata kumuona." Unaona? Yaani mtu yuko kanisani lakini anasema hapendi kumuona. Yaani hajisikii kumuona. Nikasema wewe Unahitaji kumjua Mungu. Amina. Lakini hivi yamkini hata hapa kanisani kuna mtu mwingine akimwona kaka fulani hajisikii kumsalimia, au dada fulani hajisikii kumsalimia, au mchungaji hajisikii kumsalimia, hata kumweleza mahitaji yake hataki kumwambia, anamficha wakati ni mchungaji wake hapa. Namna hiyo huwezi ukafanikiwa katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Maana lazima ushirikishe watumishi wa Mungu, lazima uwapende, maana Biblia inasema huwezi kumpenda Mungu kama unamchukia yule unayemuona sasa hivi. Bwana asifiwe. Upendo unaanzia ndani yetu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushikamane. Makanisa sasa hivi watu wanatafuta pa kuabudu kwa sababu makanisa hayana upendo. Ndani ya kanisa wanasemana vibaya, kuna habari mbaya. Ndio maana nikasema usikie habari za Yesu. Kuanzia leo hii anza kudelete habari zile ambazo umesikia mbaya. Yamkini zimekuumiza, zimekurudisha nyuma, zimekuvunja moyo. Sema leo ninamsikia Yesu. Leo nataka kuambatana na Yesu. Leo nataka kusonga na Yesu. Haleluya. Yesu yuko kwa ajili ya kukutana na maisha yako asubuhi ya leo. Amina. Hebu jiachilie mbele za Yesu. Haijalishi maisha ya namna gani unapitia. Yamkini unapitia magonjwa namna gani. Yamkini unapitia misiba namna gani. Yawezekana unapitia shida za namna gani katika ndoa au ajira au jambo lolote lile, lakini Yesu yuko mahali hapa kukutana nawe. Kama alivyomwambia mwanamke yule, usiwe na msiba tena. Yesu yuko mahali hapa kukutana na maisha yako. Haijalishi umepita katika mazingira gani, lakini leo anaona maisha yako. Hebu usikate tamaa. Naona kwamba kuna mtu mwingine anawezekana amekata tamaa, yuko katika hali ya kujisikia vibaya. Yamkini unaona huna faida ya kuishi, ni bora ufe, lakini nataka nikwambie yuko Yesu. Sikiliza habari za Yesu, mwangalie Yesu, tembea pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Tumemwona Yesu katika maisha, hata leo anaenda kukushindia, maana tumemwona akituvusha katika maeneo mbalimbali. Ndio maana nimekuambia kwamba ilifika mahali naomba kwa ajili ya yule mtoto, lakini kumbe yuko Mungu aliye juu ya vitu vyote. Siwezi nikamwacha Yesu kwa sababu ya ugonjwa, siwezi nikamwacha Yesu kwa sababu ya msiba, siwezi nikamwacha Yesu kwa sababu ya wanadamu. Nitashikamana na Yesu mpaka mwisho. Nikasema huyu mtoto namwacha hekaluni, lakini Mungu akanitokea kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. Na Mungu anaenda kutenda hata kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi ni maisha ya jinsi gani, haijalishi ni ugonjwa namna gani, tunapoomba Mungu anatembea. Bwana asifiwe. Kama alivyokutana na yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, alikuwa hana tumaini kabisa, amevunjika moyo, haoni mbele wala nyuma, lakini Yesu alikuwepo pale kumsaidia. Awezaye kujua shida yako wewe ni Yesu Kristo, wala sio mwanadamu. Mwanadamu atakufariji, mwanadamu atakutia moyo, lakini aweza kuondoa maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako. Yuko Yesu anaenda kutana na kilio chako, haijalishi wewe namna gani. Yamkini wewe umesoma, yamkini hujasoma, usijidharau. Yesu anakuhitaji kama ulivyo. Bwana asifiwe. Yesu hakuangalii kama mwanadamu, wewe ni wa thamani. Petro alikuwa hana thamani, alikuwa ni mvuvi, lakini Yesu Kristo alimuinua, wakasema hakika huyu ana roho wa Mungu ndani mwake. Wewe ni mtu wa thamani mbele ya Yesu. Amina. Jihesabu ni mtu wa maana. Leo Mungu anahitaji kukutana na maisha yako. Angalia maisha yako ya ndoa, yamkini ndoa imevurugika. Leo hii imekuwa ni maisha ya ajabu sana katika dunia tuliyo nayo. Anapotembea baba kama mimi, baada ya kuwa mshauri wa mabinti, tunategemea ndio atawashauri mabinti, atawaeleza namna ya kujitunza, namna ya kusoma. Baba wamekuwa ni wadanganyifu kwa watoto wetu, mpaka wanajiuliza, yeye Mungu nisaidie watoto wangu, nitawaficha wapi? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie, atuponye, dunia imejaa uharibifu. Baba kama mimi anaenda kutafuta mtoto mdogo, anatembea nao. Nimekutana na watu aina nyingi katika safari zangu. Bwana asifiwe. Ukiniambia nchi ya Tanzania hakuna mkoa ambao sijafika, mikoa yote nimefika. Bwana asifiwe. Tena mingine nimeenda vijijini ndani kabisa, nimezunguka maeneo yote. Kuna wengine nimekutana nao huko mikoani wana maisha ya kutisha, wengine ni majambazi. Kama ni ujambazi unatisha, kama ni uchawi unatisha, kama ni uzinzi ni wazinzi wanatisha. Wamefanya uchafu wa kila namna, tena ni watu na heshima zao. Ukimwangalia ukaamini ni mtu anavaa suti za nguvu, ni mtu ana cheo kikubwa. Kuwa na cheo kikubwa hakutishi dhambi. Bwana asifiwe. Wala kuwa na elimu hakutishi dhambi. Kinachotisha dhambi ni kumjua Yesu Kristo. Sikiliza habari za Yesu Kristo, zama ndani ya Yesu Kristo. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya Yesu Kristo. Nakwambia hata kuwa na mashaka, ndani ya jina la Yesu kuna uweza, ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Haijalishi mume wako amekusumbua kiasi gani, mwombee mume wako asiishi maisha ya ukahaba, mwombee mke wako asiishi maisha ya ukahaba, mwombee Mungu ambadilishe kuanzia leo hii. Yamkini ni watoto.
Kubwa. Tutakapokuwa tunajifunza habari za Yesu Kristo, tutajifunza kwa undani zaidi kuona habari za Yesu Kristo, kwamba Yesu ni wa namna gani, alizaliwa kwa sababu gani, na sisi tunampokea kwa namna gani. Haijalishi umepita katika mazingira gani mwaka huu wa 2018, nataka nikwambie Yesu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Amini neno linalotamka, zama ndani ya uwepo wa Yesu. Yesu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako.